Ripoti za AyoTV na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Saidi Diswaga. Kamanda mkoa mjini Marib Awazi Juma amethibitisha kufyatuliwa kwa risasi na vikosi vya SMZ na kusababisha kifo cha mtu mmoja huko Mwembe Makumbi. Kwa jina anaitwa Said Salum Suleiman mwenye miaka 32, Mshirazi na mkazi wa Mwembe Makumbi.
Askari wa vikosi vya SMZ wanatuhumiwa kumpiga risasi huyo Said Salum Suleiman na kusababisha kifo chake. Inaelezwa kwamba ni kwamba askari hao wakiwa pamoja na maafisa wa idara ya misitu na mali zisizorejesheka, kwa pamoja walikuwa katika operesheni maalumu ya kukamata wale watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu wa mazao ya misitu pamoja na uharibifu wa mazingira. Maafisa hao wakiwa wanatokea mjini wakielekea kwenye ofisi zao ambazo ziko maeneo ya Maruhubi, na wakiwa na gari yenye namba za usajili SMZ 451 B aina ya Mitsubishi Double Cabin. Walipofika hayo maeneo ya Mwembe Makumbi, walikutana na huyo kijana akiwa na mkokoteni ambao ulikuwa unakokotwa na punda, akiwa anatokea eneo la bondeni kuingia barabara kuu ya lami. Na mara baada ya kufika barabarani, kijana huyo alipowaona hao askari pamoja na maafisa wa idara ya misitu, aliamua kukimbia kuelekea huko bondeni na kuacha gari lake hilo lilokuwa na kokotwa na punda, kwa maana ya kwamba huo mkokoteni. Kwa wale maofisa walisimamisha gari lao na wakaamua sasa kuchukua ule mkokoteni ambao ndani yake ulikuwa na mchanga na kuamua sasa kukokota kwa kuswaga kwa kutumia punda hiyo kuelekea kule Maruhubi kwenye ofisi zao. Kwa hiyo wakati wakiwa njiani, hawa askari pamoja na hao maofisa wa misitu, mara likatokea kundi la vijana wakiongozwa na huyo Said Salum Suleimani, wakiwa na mapanga, visu, marungu, fimbo pamoja na mawe, na kundi hilo likawa limezuia njia, kwa maana ya kwamba kuwataka wale askari pamoja na hao maafisa wa misitu kuachia hilo au huo mkokoteni wao wasiondoke nao. Kwa hiyo katika rabsha hiyo ya wale watu kurusha mawe na kutaka kwamba ile gari isiondoke, na ikatokea sasa ile gari ambayo kwa wamepanda hawa askari pamoja na wale maafisa wa misitu ikavunjwa kioo cha nyuma cha upande wa kushoto, na hali sasa ikawa imeonyesha kwamba kuna dalili za kutokea uvunjifu mkubwa wa amani, na wale wakaona sasa wako katika hatari ya usalama wa maisha yao wale askari pamoja na wale maafisa wa misitu. Kwa hiyo wale askari wa SMZ iliwalazimu waweze kufyatua risasi, ambapo risasi hiyo baada ya kufyatuliwa ilimpata sehemu ya kifua huyu kijana Saidi Salum Suleimani, na baada ya kupigwa na risasi hiyo alidondoka chini na kupoteza maisha yake. Baada ya tukio hilo kutokea hapo, wale askari pamoja na wale maafisa ilibidi waondoke mara moja kwenye eneo hilo kuelekea kwenye ofisi zao, na ule mkokoteni wakawa wameuacha hapo kwa sababu hali ilionekana sasa usalama wao uko hatarini. Kwa hiyo wale wakaondoka zao, na baada ya hapo wananchi waliokuwa wamejitokeza waliweza kumchukua huyo marehemu sasa na kupakia kwenye waliomba msaada wa gari ambayo ilikuwepo katika maeneo hayo, wakachukua mwili huo na kwenda nao mpaka kituo cha polisi Ng'ambo na kuripoti tukio hilo. Baada ya kufika hapo polisi, Ilibidi polisi waweze kuchukua mwili huo na kupeleka moja kwa moja katika hospitali ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi. Tumewakamata watu 7 kwa ajili ya mahojiano, na kati yao 7, 4 ni askari wa vikosi vya SMZ na 3 ni maafisa wa idara ya misitu.
Kutokea Zanzibar, jina langu ni Saidi Diswaga.